Gharama ya maisha hususan kutokana na kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu. Bidhaa mbalimbali za msingi zinaendelea kuuzwa kwa bei ya juu ikiwa ni pamoja na unga wa sima, mafuta ya kupikia na maziwa. Walioathirika zaidi ni wamiliki wa maeneo ya kuuzia vyakula, bei za bidhaa nyingi zikiuzwa kwa bei ya ghali mno katika maduka ya jumla. Willy Lusige na tathmini ya gharama ya maisha ilivyo kwa sasa.
Caroline sawia na Wilfred Mutinda wana ushuhuda wa jinsi gharama ya maisha ilivyopanda. Siku za nyuma walikuwa wakishuhudia idadi kubwa ya wateja tofauti na sasa. Wote wawili ni wamiliki wa vibanda vya kuuza vyakula kwa watu wa kawaida, hususan wanafunzi katika eneo hili maarufu la Klabu mkabala na chuo kikuu cha Nairobi. Wengi wa wateja hapa ni wanafunzi na watu wa kawaida ambao wanatafuta chakula cha bei nafuu, ila wanapitia kipindi kigumu kutokana na kupanda kwa vitu vya kimsingi wanavyotumia kila siku, huku wakishindwa kuongeza bei ya vyakula kutokana na kuwa wateja wao hawawezi kumudu kupanda kwa bei ya vyakula.
Hata unajua ukipandishia watu chakula au wenyewe pia wana pesa, unaona. Sasa at least unacheza tu kidogo tu juu sasa hata wenyewe unawapandishia na maisha pia wanalia.
Mimi niliona wacha niwekee customer wangu ya bei ile wanaweza. Sita kuwekea 80 bob na hiyo 80 bob hauna, nitakuwa ni kama kuna mahali na kufinya. Mimi nikasema wacha niwachezee na 50.
Kwa Caroline, licha ya kumiliki mkahawa huu, yeye hula chakula mara moja tu kwa siku.
Lakini kitambo ningekula mara tatu mara nne, lakini sasa hii nikishakula hivi, labda jioni upate kachai hivi, at least to save.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika maeneo mbalimbali nchini, huku Wakenya wakililia kupanda kwa gharama ya maisha.
President Uhuru Kenyatta had removed so many taxes from electricity, from unga, from fuel, all those goods of life. He had removed taxes. President Ruto reversed those tax suspension and reintroduced those taxes. That's why this has gone up.
Bidhaa za kimsingi kama vile unga zimepanda bei, kilo 2 za unga wa sima zikiuzwa baina ya shilingi 180 na 200, maziwa lita moja yakiuzwa kwa takriban shilingi 114, sukari kilo 2 shilingi 300 na mafuta ya kupika ya lita 10 yakiuzwa kwa baina ya shilingi 2500 hadi shilingi 2800.
Unga ilikuwa karibu 230. Sasa hii unapata na 185, 190.
The issue is not the rise in cost of living. The issue is the speed with which it has risen.
Ishara za kupanda kwa gharama ya maisha zikitajwa kama vile kupanda kwa bei ya bidhaa, idadi kubwa ya watu wanaofutwa kazi, kupanda kwa gharama ya umeme na kupanda kwa bei ya mafuta.
You see, when there is increased taxation, you as an income earner, then you have to pay more taxes. And when you pay more taxes, you are eating into what initially was meant to go into the basic necessity.
Wadadisi wa uchumi wakisema serikali sasa ilikosea kuondoa msaada wa kushusha bei ya bidhaa za kimsingi pamoja na kuongezwa kwa ushuru na serikali mpya.
President Ruto was campaigning. He promised people a 100 days plan for unga to be at 100 shillings. Did he not know the economic situation of the country? He should not be telling us about Raila and Uhuru. He should be telling us how to turn around the Kenyan economy and serving Kenyans.
Serikali ikitakiwa kuwekeza katika mpango maalum ambao utalenga kushusha gharama ya maisha haraka iwezekanavyo.
One, reintroduce the subsidies, because the person dying of hunger is dying now. The president is saying he needs time. So these 6 million Kenyans who are dying of starvation, they are dying today. We can't wait for fertilizer to bring maize so that they can actually be able to do what to eat. Or withdraw those taxes and be able to lower the cost of commodities.
Most companies are not reviewing their salaries upwards. And you see, with inflation, then it means the common person who is a day-to-day earner of wages would rely on whatever that is happening, and that one will be passed to them.
Nao Wakenya wakiendelea kubeba mzigo mzito wa gharama ya maisha, wakiomba hali iweze kubadilika haraka iwezekanavyo ili pesa zisalie mfukoni.
Kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha, chakula kama hiki cha mtu wa kawaida ambacho kilikuwa shilingi 50 sasa kinauzwa shilingi 100 kutokana na kupanda kwa gharama ya vitu vya kimsingi kama vile unga na mafuta. Wakenya sasa wanaililia serikali kushusha gharama ya maisha ambayo imepanda. Willis KTN News, Klabu katika chuo kikuu cha Nairobi.
Swala nyeti hilo. Kulingana na ripoti kuhusiana na hali ya kiangazi nchini iliyotolewa mwezi